Tuonane.
Ndio nimekuja.
Ah, mbona umeni?
Tulikuwa makazini.
Yeah.
Tulikuwa makazini.
Okay. So we normally do this. We have other mentees online. They attend through our Google Meet. So we umetoa?
Ile ilikuwa ni YouTube.
All right. So we have mentees every region, mostly 7. We have and we have others as well here in Dar es Salaam who can join us physically. So we have Focus there, is dealing with jewels and Kariakoo. You been there? Hujampeleka kote. Mzungushe ajue Kiswahili. Mzungushe ajue Kiswahili. She really need to teach you Swahili.
I tell her this every day, but she said, I don't want. I'm kidding.
So, and this is V, it's hospitality business and tourism and vingine, nutrition and wellness.
Nutrition and wellness.
Yeah. And we have others online as well. Rico, too bad they can't join here. So how do we do this? Do both English and Swahili, or we do only one language?
One language.
One language, which is
German.
good one. Mmechelewa kuchagua, timchagua German.
Kwa kweli.
Yeah. Yeah.
Tunachagua cha kwetu.
Wacha kwetu. So we, either way.
Either way, it's okay.
Talk Swahili because most speak Swahili.
Okay.
She'll do the translating.
Also online.
Oh, good one.
Yeah.
You translate.
In German.
In German, yes. Yeah, so in this program, we have a training guideline from since we started until now. And what we actually do, we train, then we give assignments, they do them, we analyze how much they've been successful from the assignments, then we reform the exercises and they do back again until we get something right. And today our topic is all about how to build a scalable system in your business. Because running a business social media is one thing. Scaling this business is another. So without a system, you cannot scale this. Focus. Hii shida ninayotaka tuizungumze leo ni shida ya kila mtu. Washa join online. Jamani online kidogo msishtuke. Tulikuwa tunafanya introduction tu hapa. But shida ambayo tunaizungumza leo ni shida ambayo every business has this problem. Unaweza ukafanya biashara vizuri but ukaona haikui. Na haikui alafu inakutengenezea tabia ambayo ni tabia mbaya, which is micro management. Micromanagement, wewe ndo mpiga picha, wewe, remember tuliongea kitu kitu? Wewe ndo mpiga picha, wewe ndo mposti mtandaoni, wewe ndo mjibu wateja, wewe ndo kila kitu, lazima itafail. Why? Unafanya kila kitu wewe mwenyewe. Biashara uki micromanage, kinachotokea either utalemewa, mbili, productivity itapungua, tatu, customer service yako au sales support itashuka. Kwa hiyo ina management reality haijengi biashara, inaua biashara. Sasa how unawezaje kukwepa hii micromanagement? Na hapa Focus bwana, hapa sio kama ni kitu ambacho hata mimi nimeshakiweza. Sio kirahisi, sio kirahisi. It's not that easy. But ni kitu ambacho unatakiwa wewe mwenyewe ufanye mazoezi ukiweza. Kila mtu anakufundisha how to get clients, how to sell on social media, lakini focus, the real business is building a system. Building a system, hiyo ndo mafanikio ya biashara. Yaani uta struggle sana, but building a system ni mafanikio ya kibiashara. Ambako kwenye kubuild a system Inakutoa kutoka, tuongee Kiswahili cha mjini kabisa uelewe, inakutoa kupiga mpiga dili, inakutoa kutoka mpiga dili mpaka unakuja kuwa real business. Watu wengi mjini ni wapiga dili. Yaani wewe you bring the customer in, you service them, you call back, bring another customer, serve them, ask for feedback. Wewe ni mpiga dili, just a hustler. Building a business is building a system. Sasa kujenga system ili utoke kwenye uhustler, lazima uelewe system ni repetitions ya mambo unayoyafanya. That's how the system is. Kwa hiyo how do you bring your customers in? Wanaanzia process ipi? Nani anawahandle? Nani anawahudumia? Nani analipa mishahara? Nani anahusika na TRA na manispaa? Nani anahusika? Hiyo ndo system. Kwa hiyo system hamna kitu kipya, ni haya haya mambo unayafanya kila siku, lakini umeshayaweka vizuri. Yaani mwisho wa mwezi unajua kabisa kuna kulipa mshahara, lakini uhusiki. Mwisho wa mwezi unajua kuna kulipa TRA, lakini uhusiki, kwa sababu kuna nini? Kuna ule utaratibu umeujenga, ndio tunaita system. Kwenye kujenga system sasa, cha kwanza unataka kufanya, andika. Yaani hii ni assignment by the way, our assignment. Andika majukumu yote kwenye ofisi yako yote, na ukitoka hapa yote, alafu mangapi focus ushayafanya au mangapi tayari yanafanyika, yapi hayafanyiki, yapi ambayo unajua nani anafanya. Kwa hiyo unaandika 1 2 3, haya nayafanya mimi focus, 1 2 3, haya sionage mtu akifanya question mark, haya na haya namuonaga Tekla akiyafanya, haya na haya namuona Betty akiyafanya. Sasa kujenga system ndo lazima ujue sasa majukumu yote ambayo ulionayo. Ukiwa na system, ukiwa without system you work so hard, utapambana, yani nguvu kubwa na kadhalika. Yani wewe sasa hivi nikikuuliza unapataje wateja? How do you get your customers?
Content.
Eh?
Content.
Content, only content. Now we think content zinaleta wateja, but in reality maybe it's word of mouth. Maybe wanaambiana, or maybe aliona mtu amefanyia huduma kwako, or maybe sometimes without a system hujui exactly what works. Na hii hapo unakuta mtu anachukua pesa anainvest sehemu ambako doesn't work. Na wewe you just spend so much time to things that don't bring customers in. Yes.
I'm teaching my sales partners in English, one system is never wrong. Only people make mistakes. So never change a good system. Just do what your mentor, what your boss is telling.
Yeah.
Never change a good system.
Umepata? Umepata. Kwa hiyo
Kama in Swahili, sorry.
tutapona kichaa leo. Jamani, Focus huyu ni Mr. wake. Mpaka nitambulishe mimi. She did not introduce you. Matatizo.
What do you do at home today?
This is good. Haya. So ukiwa huna system, kila kitu ni kigumu Focus. Kigumu. Track your storage ni ngumu. Track your customer base ni ngumu. Track your everything is hard, kwa sababu sasa ni kama vile uko jangwani, hakuna direction, you don't know where to go. Sasa una struggle. Na umeona hapo ina sound kama ni maisha yako, eh?
Yeah.
Yeah. Yaani ukiwa huna system, everything is complicated.
Waliofanikiwa maana yake ni magenius. Maana yake mtu amestruggle kweli, hana system.
Yeah. Mimi nakwambia hivi,
Leo nasikia kichwa kinalia
90% ya biashara hapa mjini ni mahustler. There's no business, just a hustle. Kwa sababu ukiuliza nani anahusika na payroll za wafanyakazi, anasema I pay them. Nani analipa TRA, sijui hizo government nini nini, wananchi nalipa. Naye anapambana kupata wateja, wananchi nalipa. Wewe ni hustler.
Sasa tofauti wa hustler ni mtu ambaye ana system. Kwa nini? Kwa sababu kwenye system everything kinakuwa in place na kunakuwa kuna procedure, so unajua kabisa how to track idadi ya wateja, how to track cost za operation, how to track everything, kwa sababu kuna system. Ni kitu kigumu sana. Now system ni nini? System ni marudio ya vitu unavyofanya kila. Now, ukiwa kama founder wa biashara, you need to have your daily routine as a founder of your business. Do you know your daily routine? Sleeping. Daily routine. Kwa hiyo daily routine yako ndo ile daily routine. Unafanyaga nini asubuhi? Unafanyaga nini mchana? Unafanyaga nini usiku? Unafanyaga nini wakati wa kufunga biashara? Zile, that's the first thing to do unapoanza kujenga system. So you know, I wake up, naingia mtandaoni na posti, then na check emails, DMs na message, najibu. Baada ya hapo nakaa dukani na hudumia wanaokuja, nafanya. So you know ile ratiba ilivyo. Kwa hiyo unapoajiri, unamwajiri mtu kwenye moja ya task unayofanya kila siku.
Kwa hiyo
That's how you build a system. Mimi nakupa the very simple way to build a system.
Salam.
Kirahisi sana. So you start from your routines. Zile routines unazigawa kwenye majukumu. Kwa hiyo zile routines zako ni majukumu yale.
Ndio, ndio.
Ukiamka asubuhi, unachekiji message za watu.
Sasa hivi niko kwenye kikao, nikimaliza na niko kwenye kikao, nikimaliza napiga.
Then you post on social media. Then unakaa yale ndo majukumu ya kila siku.
kwamba sisi tunachotaka, yani ni kama sisi tunachotaka mtu yote for the right position aipate, yani hata
That's how you start to build your own system. You have anything?
Most point of is
kama wanapata wote sisi ndio faraja yetu.
Yeah.
you don't have a vision board, because if you don't have a vision
Si ya kwamba tumekuwa shule ya kwanza Temeke, tumekuwa shule ya kwanza Tanzania.
Yeah.
No, tunataka tutangaze product za watu ambao kusimama mahali anasema primary school imesoma
then you don't work so hard with a good system. Because
By the way,
OAS.
everybody just wake up,
This is the OAS
yeah.
damn, I have to work,
ndio taarifa
Yes,
I have money to pay the bills.
ya elimu, namna uelewa, hii ndio kitu tunaita nini OAS.
Just making up your routine.
If you don't have a
Anaweza kuwa na A zote
Better plan.
vision board, your wishes,
Yeah.
kwenye cheti chake, lakini OAS.
if you don't think about this every day, every morning, then you don't work.
Kwa sababu alikuwa anaweza kumuweka vizuri kitu la ukuta mtu afanyaje kupata A zote
By the way, he's a professional real estate, am I right?
tuna watoto wangapi, kutoka ngapi?
He's doing real estate and
ndio,
Kwa hiyo mwalimu na zangu, ningependa niseme tu kwamba kwenye hili, yani kumold, kumtengeneze mtoto wa Kitanzania ambaye mwisho wa siku ni faraja kwetu.
also coaching business, sales. He's a good in sales though. And big on business, yeah. That's why he has some inputs on this matter. So building a system starts from your own routine.
ndio. Asante sana.
La sasa wewe unaamkaje asubuhi?
Haya, nafikiri Mwalimu Selemani, Mwalimu Adamu na Mwalimu mkuu pale wanayo majibu, kwa hiyo endelea.
Unaamka asubuhi bila vision board kama unavyosema? Yaani unaamka tu naenda, au you have everything planned? Unajua wewe unaamka tu naenda.
And I struggle with that.
We?
Yeah, that's my weakness.
Mlima kwenye kama mimi mkulima kwa
We, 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 we.
I struggle with that, and that's the area I need to change.
yaani hapo hapo ukitoka kuna bango pale, ukienda sehemu mbalimbali kuna
We, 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 we.
Najua tu naamka naenda gym.
mabango, na pia mkurugenzi, muone msiende mbali,
Unajua tu unaamka unaenda.
Hiyo, that's one.
hizi nyumba alizonunua hizi mbili, manake mimi na wanafunzi wangu tutakaotoa.
Najua naamka naenda gym. But after that, whatever comes goes.
We.
I wish I understand.
Okay, I'm saying I don't have a vision board. So I just wake up and just go about my day. The one routine that is very clear, just going to the gym and that's it. And I struggle with that. I'm trying to change, but I keep procrastinating and I'm like, I'll start tomorrow. Tomorrow.
You know, I teach my team, can I say?
Sure.
I teach my team to take a big paper on the left side.
Yeah, so there are others who can.
I teach my team to take a big paper, like this position. And on the left side, you write down for the next 12 months your short wishes. For example, yes, for example, to buy something for $2,000, to go to holiday, or boys likes to have something nice for car, or whatever.
Short wishes.
Small, small wishes till $5,000. And then under this, you write down wishes for the next 60 months. For example, to pay the first money for a down payment for a nice apartment, or to make a big holiday, something for 30, 50, $60,000, just for example. And the longest time is 5 years, up to 5 years and longer. Yeah. So you can write down, for example, a big house, or to buy for anybody, for friends, something nice, big one. Yeah. So and then you have to write when you whopper.
Hivi kwa nini hamjatufiksia kiti you people?
So
Eh? Mtufiksie kochi letu jamani. Bootcamp zinakuja season 1 kwa hatuna coach.
thank you, thank you. So it's important to write these wishes. Yeah, left side, short, middle, long, and then what kind of wishes? 3, 1, 2, 3.
Middle, like up to 1 year longer, 1, 2, 3, with pictures, very important, with pictures, check in catalog, brochure, internet, nice pictures. Then, yes, put it on this vision board, yeah, and write down how much. For example, you want to buy a nice house. What kind of house? Make a picture, write down how much is this house. For example, $200,000, just for example. And then when do you want to have this wish? When exactly? Not maybe in 3 years. No, write the months and the year. Yeah. So, and then sit with your leader together, and talk with him. What do I have to do for to get these wishes? Yeah. And better is, you know, I like to make distribution business. So most easy is to get their wishes, their goals with a group. If you have your own group, yeah, passive income, yeah. And then do your best to get your goals, your wishes much more early as you are writing in your vision board. Because then you can show this your team and they see, damn, you was writing in April 2026, you want to have this, but now it's January 2026, you got it more earlier. You give more motivation. Yeah, it's most important. You know, I remember I didn't have wishes because I was buying nice car, this and this, this, and then, you know, I was waking up, okay, I have to go to my work, I have to help my team, but no big motivation, yeah. But then I had a nice, one more wish, a very luxury car, because every time when I was driving, I saw my cars. I saw, damn, again, here's my car, but the wrong driver, yeah.
Sio expired.
So I went to my leader in the past, yeah, when I was sales partner, I said, I want to have exactly this car. What do I have to do? And then he said to me, at first we go together to an auto salon, to dealer, to drive exactly with this car, because you was never driving with this kind of car. So we drove, speed, and then, damn, I had to get the key back. It was not nice. So after I was working very hard till I got my luxury car. You know, it's important, vision board, system, and to do every time what the leader is doing, what the leader is saying is most important.
Wow, this is tulifanya darasa la kutengeneza malengo, haukuwepo
Sikuwepo.
au kusikiliza?
Hata kusikiliza nisiwe yaani nilikuwa nakimbizana.
Haukusikiliza. Darasa la kutengeneza malengo tulifanya, eh?
Kumbe I catch up. I usually catch up. Sema nilikuwa nakimbizana sana hizi wiki ngapi.
Tulifanya darasa la kutengeneza malengo na akalirudia tena Rodrick, si ndivyo eh? Tushafanya. Kwa hiyo lazima utengeneze malengo. Yeah.
The problem is also the most people, they think only about when they wake up, then I have to pay my bills.
Yeah.
I have to pay my bills, my bills, my bills. Yeah. And they don't have their wishes.
Mindset ya kitumwa.
They think every time I can't get my wishes.
Yeah.
I will never have the chance to buy my goals, my wishes. But if you think to don't think about your bills, or maybe you have loans. I'm teaching my team, don't think every day about your loans.
Yeah.
Don't think every day about your loans. Think about your wishes and how you can get it more quickly.
Yeah.
This is also with the team.
Yeah.
Yeah. And work only, don't work for the first small wish. Yeah. If you have, for example, a wish to buy something for 2,000 and then something for 5,000 and 10,000, start to work from 10,000, not for 2,000. Start to work for 10,000 because automatic the first 1, 2 wish comes automatic. Yeah. And then step by step, you don't think anymore about bills, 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 loans, loans, loans. This comes automatic that you can pay it. You need wishes and make two vision boards. One with copy. One you put where you can, when you go to your home, that you can see it every day. That you can see it every day. And if you have if you are going to your work, for example, in an office, put the second vision board copy there, and then everybody's coming. What is this? Yes, this I want to buy. Ah, you will never have the chance. They will say like this.
Yeah.
But then after time,
Wewe ndo umechemsha sasa ile?
you want.
Ah, nimewasha tena simu.
No? Vision board is most important.
Yeah.
Hiyo sijaleta
Na kutengeneza nani hiyo vision board yako, simply jijibu hili swali. Ukiamka asubuhi, vyombo vichafu, nyumba chafu, nguo chafu, alafu umeamka, kitanda kimevurugika, si ndio? Unaanza kufanya nini?
Naanza kuamka kutandika kitanda.
Na wewe?
Kitanda.
Hiyo ndio maana vision board. Vision board unaanza with the smallest task, smallest step. Then ukiachieve, there is a feeling of accomplishment, like, oh, I did it. Then you go to another bigger task and bigger task and bigger task. The problem is we are jumping to the biggest without achieving the very smallest one. Kwa unaanza na kale kadogo, wanafundishaga jeshini. In the military, they teach this. You start with smallest task, then keep going. Unajua ukianza na kufua, hutamaliza afu utachoka. Unaanza,
Hicho kitanda sitandiki. Narudi kukilalia.
hicho kitanda, yes. Kwa hiyo utatandika kitanda, alafu utafua zile nguo zitaisha, nyumba utasafisha, utaona mambo yote ni magumu, lakini unaanza na kidogo, utandika kitanda, hiyo ya kwanza umaliza, una hema. Unakuja pale ndani pajeka nguo unazikusanya, unaweka kwenye nguo chafu na nini, unaweka chafu, unatengeneza chai kwanza, unakunywa, unaweka nne. Ushafanya kazi mbili. Then kazi ya tatu, osha vyombo na zile vya chai ulizokunywa, unaweka, umemaliza kazi ya, unakuja tena unaanza sasa kufua. Kwa hiyo hata ukinye kufua unaweza kusema ngoja nimalizie, nibaki sasa tu hii. Lakini unapoanza kufua zile zingine zimebaki tatu, unaona sijamaliza nyingi. So unaanza na small. Tulifanya darasa liko, utashare tena video upitie namna ya kutengeneza hiyo. Ni muhimu sana. Bila hiyo hii hai make sense. Bila vision board you can create a system. Kwa sababu system inatengenezwa na vision uko nayo. Na unasema sasa how do I, nawezaje kuifikia malengo yangu kwa kufuata ile vision board. Kwa hiyo kwenye kutengeneza malengo kwa yote ambaye hakulimisi darasa, anza na malengo madogo madogo kabisa. Let's say mwezi huu nataka Rico tununue balbu, sawa? Balbu si ni ndogo sana. Na alivyosema vision board, ukitaka ikunyime raha, weka reminder kwenye simu yako. In your phone, weka reminder. Every time your phone ring, you open it, say you need to buy a new car. Ah, okay. Then you need to buy a new car. Okay, okay. So it reminds you all the time.
And your friends, your relatives, your business, they see that you was buying this and this, they see you are successful, and then automatically come to you and say, please, can you help me?
Yes, wote wajue. Yeah. Yeah. Kuna mtu anaitwa Adolf Dangote. Mnamjua? Adolf Dangote. Mnamjua? So Dangote ule baba, kuna Adolf. Adolf alirekodi video social media akasema, this is the message to my 10 years self that I will be successful, I will be rich, I will have 1, 2, 3, 4, 5. Then he posted on social media. Then after 10 years, now the guy is rich, very successful. Ile video imekwenda viral sana. Kwa hiyo alijiambia ile video. Now imagine umecommit on social media publicly, umecommit kwamba I will make this. You will never sleep. Because every time you think, now I told everybody I will make this, now siwezi kufanya, siwezi kulala. I need to wake up. So you work hard because now you have a dream to fulfill. That's like evil. Kwa hiyo huwezi kupambana na system bila kuwa na malengo. Malengo, kila lengo lilonalo linakuwa linakamilishwa na mfumo. Ule mfumo haujuko pale kufanya chochote. Mfumo uko pale kusaidia smooth operation, smooth hivyo. Kwa hiyo kama hauna lengo, hii haitafanya kazi. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na vision, goal, uwe na hizi ndo zitafulfill hichi. Umepata eh? Kwa hiyo kama hamna malengo kama taasisi, mfumo utatokea. Mfano, sisi hapa ofisini we have a system. We have a project system and operation system. Kila mtu akija, we log in, check the task, you fulfill the task, unasema imemaliza, system ina rekodi, task imemalizika, then natuma report. Now, kama hatujui tunachokifanya, yani you don't know what you're doing, why you're doing it, ili uachieve kitu gani, ukiingia unaanza ku login. You see? Kwa hiyo cha kwanza ni kujenga mindset kwamba sisi tunataka nini? Tunataka turahisishe wepesi wa wateja kupata huduma zetu. Sisi tunataka nini? Tunataka tujenge biashara ambayo itakuwa bila kunitegemea, kwa sababu system kazi yake ni kupunguza ile owner dependence. Your business needs you. Sasa uko hapa, you be like, tunamaliza saa ngapi? Because it depends on you. I need to be there ilifanye kazi.
Now hauna system. So uko hapa sasa hivi utaniambia, "Dukahuru, nimekaa sana tangu saa 3 ulisema tujaanza, me have to go." Hii ni una hustler, wewe ni hustler. Ukikutana na mtu ambaye wewe ni aje, ni hustler hapa, wewe ni hustler. Kwa sababu Amina, huwezi kusema mimi naendesha biashara ina system alafu useme hiyo ni biashara. Hiyo ni hustle. Hiyo ni hustle. Kwa hiyo uzuri wa system ni kupunguza hauna dependency. Lakini namba mbili ni iwe inaweza kuscale. Every business lengo ni kuscale iwe kubwa na kubwa na kubwa zaidi. Kama you can't scale the business, you are wasting your energy and time. Lazima biashara iweze kuwa sawa. So that's why we need a system. Lakini kuwa na system pia kazi yake inasaidia ku save time and cost. Saving time and cost. Kama huna system, uta spend so much energy, so much money, so much time kwa vitu ambavyo you really don't know kama vinafanya kazi. Kama sasa hivi unaambia fanya live, ingia Instagram, post kila kitu. Sasa you're wasting your time kufanya vile vitu. Then realize sasa, mbona hatujauza tangu tumeweza kufanya? Because wewe hunaga system. Ukiwa na system utakuja kujua nini kinafanya, nini hakifanyi, napataje wateja wangu, wanaletwa na nini. Sisi Dukahuru tunajua how we get our customers. Katika ofisi yoyote, marketing department ni department muhimu sana. Sisi hatuna marketing department yet. And how are we selling? Kwa sababu tunajua where are our people come from. Lakini cha pili, ku maintain quality. Quality. Amina, wewe unafanya service, eh? Skin care. So skin care, akija first client ukamhudumia, atasema, "Ah, service is good." Ili ku maintain that quality lazima kuwe kuna why. Kuservice mteja mmoja it's so easy. Kuservice wateja 10 still easy. To service 100 customers, you and Amina in the same business, service business, service business. Service one customer, easy. 10 customer, still easy. 100 customer, the quality will. Sasa kama unafanya braid, you just quickly, wait, wait, I'm finishing here. Sasa quality drops. Unakimbia kwa haraka haraka umalizie. Quality na only with the system unaweza uka maintain quality. How? There is a booking procedure. Then, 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 and then. So unaweza uka maintain quality kwa sababu ya nini? Ukiwa na system. Kama sasa hivi ukiwa na mteja mmoja unamsuka, kakupa 200,000. I love this. Just this, yeah, 200,000. Oh, unasuka. Akipiga mwingine akasema I'm giving you 5,000. Be like, okay, this is bigger than this. All right, I want today. Okay, so pay up and I pay. Akishalipa, now the 200 is less than the 500. So I'm like, okay, I need to finish this quickly. You see, poor quality. So without a system, it should be a system in place that I want to have my hair braided, whatever. Say, okay, our procedures are book. See, there is an opening slot. Chip you in, attend. Ah, it's a long procedure. That's how we work. Do you want just a braid or best one? The one that your ex sees you and say, ah, I lost you. See? So with the system, you maintain your quality. That's it. And another thing, any business that has a system, it's easy kupata trust kwa watu. Trust. There's a trust you. Nikija nitapata vitu kwa utaratibu unaotakiwa. Kujenga system, Amina, is not a one day job. Trust me. Sio one day job. Lakini the easiest kujenga system ni lazima utrack routine zako za kila siku. Routine za ofisi za kila siku. Wateja wanavyokuja, kila kitu mnaviandika, kwa sababu kujenga system lazima ufanye documentation. Mnatumaje ripoti zenu? Mnaandaje monthly timetable yenu? Mnaandaje content calendar? Vile vyote ndo vinajenga system. Yaani lazima utrack kwenye kila kitu unachokifanya kila siku, kila kitu unachokifanya huyu kila siku, kila kitu unachokifanya kila siku, hizo vitu vyote ndio vinakuja kutengeneza mfumo, utaratibu wa ofisi yenu. Kwa hiyo huwezi ukajenga system bila kuelewa kwanza. Question kwenye wote. How is your operation procedure? Operation procedure yako ikoje? How do you operate?
Kama mteja akifika aone mteja wako.
Operation yenu ikoje? Operation, finance system yenu ikoje? Namaanisha hivi, finance system, if I want you to give me 1 million now, can I have it? When? At least how many days, how many weeks? All right, I'm selling this table to your office right now. I need 200,000. Can I have it tonight?
No.
When?
Mbona ghafla?
You see, finance procedure is even if we want something for the office, we don't just rush and buy it. We have procedures. Ukikosea muamala sasa hivi ukatoa muamala NMB, wakajua umetoa, watakwambia subiri masaa 72. Those are financial procedures. You wait for some time. There is a paperwork, writing, keeping record. You see, sasa kuwa na operation procedures, financial procedures, and also HR procedure. Just because we think we should have a doorman here, let's employ someone here. No, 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 no. Lazima kwa kuna procedure. Sasa swali, a question. How is your operation procedure? Just close your eyes and imagine how do you operate normally. And if you laugh, I'll know it's something weird. If you smile, this is good. Now, close your eyes, imagine. How do you normally operate? Kituko. Havieleweki? Eti online jamani. How do you normally operate? Au ni ile mihemko tu? Unajua kuna ofisi nimezishuhudia mimi kwa sababu kaanzisha biashara yeye, hasa wa huduma. Amechelewa kutoka nyumbani. Ofisini akaja mteja, ukamkuta mfano anasukwa. Wewe kwa sababu mwenye ofisi unakuja tu hivi. Jioni, hebu sogea niendelee naye mimi. Hebu angalia katika, yaani unamnyang'anya yule mteja, unaendelea naye wewe kwa sababu biashara ni ya kwako. Hakuna utaratibu. Kwa wakati unasuka hivi, akija mteja anayemjua, Gigy Money umekuja, dada ngoja kumalizie, njoo malizie huyu, unamkamata Gigy Money. Yaani hakuna utaratibu. Ushaiona eh? Hakuna utaratibu wowote. That means you're failing. You don't have a operation system. Lazima kuwe kuna utaratibu wa operation zako unazofanya daily. Mfano, benki wamepiga simu, tunahitaji mtu ofisini kwenu kwenda. Nani anaendaga? Eh?
Sisi tuna yule manager ndo huwa anaenda.
Bosi. Yeah? Aya, TRA wamepiga simu. Tanzania Revenue Authority. We need someone from your office. Who goes there?
Manager.
Manager. Ah, good for you. Who goes there? Say, just me. Say, just me.
Ukweli bosi.
Yeah, manager, CEO.
You see the thing about not having a system, Amina, ukikuwa umekaa and people ask you, who is the founder? You be like, yeah, it's me. Okay. All right. Who is the office admin? Also me. And who is the salesman? Yeah, me too. So you are everyone in the office. Just 1 or 2 years, your business will done. Why? Kwa sababu hauna utaratibu. In business, kuna niliwaambia kwenye branding, eh? Never bite off more than you can chew. Customer expect something from you. They never expect this much. They expect this much. One person can never deliver this much. Bill Gates owns 1% of Microsoft. Why? Because you need to have other people work for the business. Most of people work in the business. You need to work on the business. Also, in business, Ni kama football team. If we put Cristiano Ronaldo himself on pitch, he can never score.
They cannot.
Yes, he can never score. You need other people as well to pass you the ball, make it easy for you to score. Sasa kwenye biashara ndo hivyo hivyo. Wewe ili uonekane ushine, uwe something good, something there should be other people work for you. How do you put those people in line? Now you need a system. They know they should be there by 8, check in. Then after that, what they do? Eat, making stories? No. There should be something to do. Then there should be somewhere to report. Then those are operational procedures. Kwa hiyo hii Amina ni muhimu sana kwa mtu kama wewe, focus kila mtu, kwa sababu kila mtu ana day to day operations. Zikiwa hazina utaratibu, ndo mtakuwa mnanyang'anya na wateja. Kuna ofisi niliwahi kwenda nikawa nanyang'anywa na huyu, njoo huku, njoo huku, ba mwache ni kwangu. Mimi nikaanza kusema ah, sasa mnanigombea. Same office. Nimekuja kwa huyu, you need me. Kila mtu ana, you want me every, ah, sasa nachoka. Come on guys, hamna coordination. Nataka niondoke. Na the same feeling akiipata mteja in your business, anaanza kufanya like haiko poa. Kuwa na system, Amina, inasaidia kutengeneza consistent brand identity. Mfano, you answer comment on social media. Tomorrow she does, he, her, him. So he says, okay, we're working on it. Watasema, you're commenting every day. Watasema, so ataanza kufanya like, but I feel different. Jana ulivyonijibu na leo ulivyonijibu, mbona kama ni tofauti?
Nachanganyikiwa.
Mbona kama wananijibu tofauti?
Na hiyo huduma itaishia hapo hapo, itaendelea.
Yeah. You see?
Labda mwalimu, kwenye hizo operation mfano kwenye malipo mfano sisi ya TRA, service levy na leseni, tuna watu ambao tunasema sisi niseme ni vishoka.
Yeah. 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 Okay, vishoka
Yes, ambao mwaka unaweza kumtumia huyu, mwakani unakuta mtu mwingine, au baada ya miezi fulani aliyoko available ndo unampa anafanya hicho kitu. Hiyo ipo sahihi au tuna
Okay, hiyo haiko sahihi. Haiko sahihi. Ngoja nikwambie unatakiwa kufanyaje. Sisi hapa masuala yote ya compliances yote ya ofisini kwetu tuna taasisi tumeikabidhi. Kwa hiyo ukisikia akija mtu wa mabango huko, sisi ni manispaa, tunamwambia sisi tusikipiga this number. Yule ndo mtu ambaye anadili na TRA, anadili na manispaa, anadili sio na takataka zote za compliances. Kwa hiyo sisi tunalipa retainer fee every month. Kwa hiyo hapa hata ukimsumbua Agnes, Agnes SDL na pay this mwezi huu TRA hajalipa, atasema ngoja ongea naye. Habari saizi, yule ndo anajua hizo terminology za masuala hayo. So tuna mtu responsible hivyo. Nitakupeni baadhi ya anaitwa Hamisi. Kampuni yake inaitwa Section 20. Kwa hiyo ametusaidia usajili wa kampuni, ufuatiliaji wa maendeleo, malipo yetu, kodi zetu, anaweza kwenda kunegotiate, unadaiwa milioni 100 akasema lipa milioni 100,000. Yeye anaweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo anafanya for that, for us. Number one. Number two, mimi ukiniambia sasa hivi Dukahuru, naomba 200,000 yangu, nitakwambia nitamwambia tu Agi, ifikishe kwa finance. Hata kama ninaweza nikatoa hela mimi benki nikupe, namwambia Amina shughulikia. Nimesahau, toa hela za watu, nimesahau, shughulikia hela za watu, nimesahau. Anasema okay, anatuma hela za watu. Kwa nini? Nataka nilazimishe mifumo iwepo. Ndio maana nawaambia sio rahisi, you need to enforce. Yani mifumo yote unailazimisha. Kwa hiyo mimi masuala ya finance, mimi hela si hivi, nitakwambia mimi sihusiki. Na namwachia yeye ili kuna database yake ambayo yeye anaijua ilianzia hapa ikaishia hapa. Na bado ofisi kama ofisi kuna system ambayo tuna log in, tunaona kila kitu anachokifanya, malipo aliyofanya, matumizi yaliyofanyika, lakini anahusika ni nani? Yaani hata sasa hivi tai iungue hapa 3,000. Hamna mtu anaweza kununua. Mpaka unasikia iandikie petty cash iende kwa Amina. Yaani tumeilazimishia hiyo mfumo uweka vizuri. Mishahara ikifika hata wanisemeshi mimi. Mimi si, yaani naona mimi mwenyewe mganga njaa, wewe ushapewa lako na mimi nauliza hivyo. Niambie bado tunamfuata mtu mmoja.
Kwa hiyo ni kulazimishia mfumo ukubalike, na hata anayefanya ule mfumo anaweza sielewe kama anafanya mfumo, ila lazimishia. Na wewe ndio umebeba vision ya biashara yako, lazima uihamishie ile vision kwa wale watu wako wabebe the same. Kwa hiyo kujenga mfumo, wewe ndio unalazimisha. Huyu ni mzuri kwenye social media, umepost leo, post basi, mzee, mbona unaniangusha? Post kesho. Sasa ili usichoke, tengeneza ratiba. Leo ni posti ngapi, utafanyaje? Sasa ili usichoke, chukua mic hii. Wewe ndo unalazimisha mpaka anafika wakati anaelewa, I'm the social media guy. Mimi ndo social media guy. Yule mtu wa masuala ya sales and marketing, mwambie, "Did you call any customer today? Please call some. Come on, come on. We don't have money. We don't have customers. Call." Atapiga simu. Kesho naambia, "Do you have any list? Do you have any appointments? Yes. Make some. Call. Ask for some appointment." Kwa hiyo yeye mpaka wakati anajua sasa I am the sales guy. Umeona? Eh? Kwa hiyo una enforce mifumo iingie kwa watu, kwa sababu sisi hatujazoea mifumo. We used to run free. Lazima ulazimishe mifumo iwepo. Kwa hiyo unaanza kuremind. Ndio maana wewe kama founder na owner wa biashara, lazimisha. Wewe ni mzuri sana kwenye masuala ya customer care. You need to stay here. Every customer come, greet them, karibisha, maji unamlazimisha mpaka baadaye unamwambia sasa you're doing well. You're going to report everything you do to this one. And you prepare the report, give it to Amina. Amina, write the report, give it to me. Tayari micromanagement is done. So mimi mteja akija sijui kasema nini ala amefanya nini. Why? Because Annie is going to talk to them. Akishamaliza ataripoti kwa V, V ataripoti kwa Focus, Focus ataripoti kwa Amina, Amina atakuja kwangu. You see, now umeshatengeneza chain of command. With chain of command, tatizo likitokea, you know where how to track it. Because a customer is complaining, what? Amepigwa kibao. Okay. So, did you see the customer? Yes. What happened? I did 1, 2, 3, 4, 5. And then I reported to V. V, what went wrong? The customer came to me like, okay, so I slapped. Oh, you slapped the customer. Now you're the problem. You know how to trace the problem. Lakini sasa hivi, in your business, anything goes wrong, you don't know where to start. Like, okay, everybody. Must be you, eh? Eh? No, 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 no. You don't know how to track the problem. Kwa hiyo, you can never scale. And the customer will look at you and say, you didn't start a business, you started Kibaka group. Vibaka. Yani hapa ni kundi la vibaka. Unaona Kariakoo, kwa nini Kariakoo inachukuliwa ndogo kila siku? Kwa sababu Kariakoo unakuta ofisi moja kwa vijana 6, 8. Wale vijana wote wamepewa t-shirt za ile kampuni au ile taasisi bila kuwa wafanyakazi wa ile taasisi. Huyu kavaa polo, huyu kavaa round. Wako pale, hey bro, karibu. Huyo mkaribisha akwambia bei 160,000. Wewe ngombe karibu, ulikuwa unasema ile zile naanza 140,000 mpaka 160,000, 165,000. Asema unasema 160,000, 165,000. Ah, Focus endelea naye. Aba naendelea naye tu kule kule. Asa naomba nishushie hivyo. Ah, basi hii inaenda wapi? Inaenda kule hivi. Mfuko utalipia 500. Sawa, na mfuko hivi. Nimeshatoa hela. Hii hela mfuko. Ah, mfuko ulipii. Mbona kuna michanganyo ya mambo tayari, kunakuwa na nini? Kunakuwa na weakness. Unaona? Kwa hiyo biashara haiwezi kufanya nini? Kwa hiyo this is your homework. See how your operation system works. Sawa? See how your financial system goes. See how your HR system is. See how your customer experience system is. And who is responsible for daily operation? And who is responsible for financial? Who is responsible for HR? Who is responsible for customer? This is where you start if you want to build a system. Every day, how is your operation procedure? How is your financial procedures? How is your HR procedure? How is your... Ukiweza kujua hizi zinavyoenda, zinavyorun na kila kitu, ni rahisi create sasa system kwenye ofisi yako. Lakini kama hujuagi, ni mihemko tu kwamba tumeona tumekwisha kuja wengi Rodrick, wagezeni chakula. Amina, hebu andikia 300,000 ya chakula hapo. Kama mnaenda hivyo, hamna financial procedures. Kuna mteja akakosea mama lake, mrudishie, haiendi hivyo. Utaambiwa subiri kwanza kidogo, kwa sababu pia serikali inaangalia unaingizaje la kutoa hapo hapo, una loan pesa au lazima kuna hivyo vitu. Kwa hiyo lazima huko kuna utaratibu wa kila kitu. Without this, Without a system, it's hard to scale. Itakuwa ni owner dependence. You need to be there, so things itakuwa ni owner dependence, ita consume a lot of time, energy and cost zitakuwa kubwa, lakini pia quality itashake. It can never maintain. Itashuka tu. So umeona sasa focus huo umekuwa, eh? Kuna demand kubwa ya watu. Mimi na mimi naanzisha biashara, naomba nipe mzigo na nini. Sasa ukiwa huna system focus, wewe nikufundishe kitu. Utaacha mteja mmoja mmoja, utadili na wao wa jumla. Ah, jumla nipa nimeshapata milioni 6 hapo. Nenda nishapata milioni 8 hapo. Hawa wananipa raha. Hawa nyuma watafanya. Huyu bro tulianza naye anashinda hata kutu maintain. Wanaanza na wakiondoka wanamwambia mshindani wako hivi, changamka, tulikuwa tunafanyaga hivi na hivi, wanamfundisha strategy zako. Usipokuwa makini kwenye strategy, mshindani anakuwa copycat yako. Sasa kuwa na system, unajua kabisa kwamba na maintain vipi hawa wadogo wafanya biashara nani, wateja wa kawaida nilioanza nao, na maintain vipi hawa wakubwa, na ninaweza vipi kutafuta wengine wakubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye quality utashuka, lakini pia ukiwa na system ni rahisi kujenga trust. Kwa hiyo nipe case study. Case study. Unaona KFC, Starbucks because of good system. Good system haijalishi nani yuko pale, you'll follow the system. Ukiwa pale KFC, karibu, I want chicken with chips, sawa. How many pieces? 3 pieces. Zinaitwa nini? Streetwise 2, Streetwise 4, Streetwise 2. Unapewa Streetwise 2, utachukua pale utalipa, kaka, receipt utapewa namba, subiri pale. Unasubiria. You stay on queue. Ukisubiria utaambiwa number 20. Oh yeah, here. Unachukua chips yako, unaambiwa hii to go au unakula? To go. Unachukua chips yako, unaondoka. There is a system in place. So KFC will never go out of business because of good system. Starbucks will never go out of business because of good system. Yani nikufundishe kitu. Focus. Ajiri mtu ambaye hajasoma, kwa kuna system anaonekana msomi. Mimi nina ushuhuda. Ajiri mtu ambaye kilaza iko hivi, kukiwa kuna system anaonekana msomi na yeye. Ukienda benki, you think kila mtu pale ni msomi, eh? Because of good system. Every bank utaenda pale utakuta wamedress properly, tuck in and a suit. Yes sir, and I want to deposit some bit huge amount. All right, follow me sir. You sit here, wait, someone will attend you and anything? No. Coffee, tea? Thank you. Hey, yeah, these people. Unakuta hajasoma but the procedures zinamlazimisha. Pokea mteja, msikize, mpe akae atulie, then tafuta person in charge, mwambie akamuattend. Person in charge anasikiliza shida, anaangalia ninaisubmit kwa manager, ninaisort mwenyewe. Akiona sio ya kwangu mimi, manager, there's someone there for you, anataka 1 2 3 4. Manager anakuja, yes sir, yes, follow my office. Anaenda ofisini kwake, anaanza proper paperwork. Umeelewa? Because of system, kila mtu bank anaonekana ni msomi. Because of ukienda KFC utakuta wafanyakazi pale wamedress vizuri, they are so feel like raha ya kufanya kazi hapa. They have proper uniform, they have proper procedure. Huyu atapokea, atasikiliza. Unaona kama wao wote ni wasomi. By the way, unaweza kukuta wale wote ni cheap laborers. Kwa sababu ya nini? System ndo inafanya unaona this is big business and this is shit business. System. Wengi tunafeli biashara kwa sababu gani? Hatuweki priority kwenye mifumo ya uendeshaji. Tunaweka priority getting a customer money. Getting a customer money, that's not priority. Ndio maana unakuta kuna mtu ana kiduka kidogo pale Mwenge, kwa siku anauza 10 million. Lakini kwa nini muoni ni mkubwa? Kwa sababu ana system. Sote ukiona unaona tu ni vitu rafu rafu tu. Blah, au lakini kuta mtu ana system nzuri. By the way, shout out to you Amina. Nimepata watu watatu wamekuja ofisini kwako, wamepata zile system wamependa. Yeah. She has a, what is that, spa?
Skin clinic.
Skin clinic. Yeah. Set up and everything, and the system is in place. So you go there, they log you in, your name, sir, your issue, someone will attend you. So you wait, someone comes and say, follow me. You go there, they listen to you, Write down your concerns, update in the system. Their concern is 1, 2, 3. Yeah. Later I'll give you a call. Hey, your session will be on this day and this day from this time to this time.
With 50% discount.
Proper. Wonderful. You see, umeona raha ya system eh? Wewe mwenyewe unajisikiaje? Kama ufanye biashara nyingine, now good. With the system kills owner dependence. You feel like I need to go back to school. I need to do another business. Lakini before the system, you feel like, say, I'm overloaded, so many things to do. Now with the system, you feel like I can breathe at least, like I'm free. You see? Why? Because of the system. So let's see KFC, how they run. Actually, because the biggest. KFC, Starbucks, they have a system in place. That's why everything runs smoothly. Hakuna kitu kinapotea, hakuna mteja ana complain, hakuna huduma inayumba because of the system. Now, you papers and write down from step one.
Can I bring
How, yeah, you can have. How do you, wa online pia unafanya the same. Hii ni task tunaifanya wote. Okay, ni hatua zipi, procedures to onboard customer in your business? Hilo
What's the question?
customer onboarding process. I want you to write down how, yes.
Oh, we manage.
Unapataje, yani mteja anafikaje ofisini kwako au kapotea njia? They lost their way, they just find themselves in your office. No, no, no. There should be a process. How is your customer onboarding process? Inakuwaje? Yani Rodrick kapotea njia huyu, katokea kwangu. So number one, number two, kama unauza product, order ya mteja, order fulfillment, order ya mteja inakuwaje fulfilled? Order fulfillment. Yaani tunauza bidhaa, ile order ya mteja inakamilishwaje?
Repeat second.
Wewe sasa sio product, ni service. So service fulfillment, process ya mteja kupata service yako. Na wewe pia ni service fulfillment. Focus kwa ni product business, yeye atafanya order fulfillment. Wewe pia ni service na product. Haya, niambie ile procedure, anataka product inaanzaje mpaka anapata product yake. Okay, swali la tatu hili nilishawauliza, nauliza tena. Marketing procedure zako zikoje? Kama ni social media marketing, kama ni strategy yako ikoje? How often do you create content? Do you have a calendar or do you just jump and just record yourself? Una process gani unazo? Procedure zipi unazo kupata content? Where do you get your content ideas from? Na kadhalika. Hizo ni so ukiwa na majibu, when you answer these three questions, utakuja kurealize my customer onboarding procedures are still shitty and order fulfillment still shit. So you need to work on that. Work on that, fix it. Ukisha fix, utakuja kurealize business is not hard, trust me. It's easy if you have a system, yes. Now, ukishapata hizo sasa, hizi ni assignment, sio assignment. Ukishapata hizo, write down tena sasa. Utafanya vitu vifuatavyo. Do the following after answer that. Number one, identify errors in your procedures. Yaani wewe ukishajua kwamba nimekosea, andika pembeni, error zangu ni hizi, makosa ni haya ambayo nayakosea kwenye biashara yangu. Alafu number two, hivi tushafundisha SOP eh? You remember Rodrick eh? From yesterday?
Yeah.
Yeah.
What?
SOPs. Hii tumeshafundisha masuala ya SOP. Standard hiyo
Operating
tushafundisha
Ambapo nani ilikuwa katika nani yake
kwenye road ndio nilifundisha eh? Sasa ukishajua yale makosa, hizi procedure zako utazistandardize in SOP. You standardize your procedures into SOP. Hizi kama uzielewi nitakusaidieni how to standardize. Yani hata kama haupo focus, Age anaweza kumueleza mtu yote anayekuja taratibu zako, taratibu za ofisi. Yani taratibu za ofisi zinakuwa sio zako, ni ofisi inataka hivyo. Kwa hiyo tutazistandardize. Cha tatu, how do you plan to automate your procedures into a digital system? How do you automate? Unai Kiswahili unai automate vipi? Kiswahili nini automate? Automate Rodrick ni kuirahisisha eh? Kama kurahisisha eh? Kupitia mifumo ya kiteknolojia. Kwa sababu Focus una mfumo ofisini kwako? Umeona hatuna kwa sababu hatuna hizo procedures. Amina unawe? Ushapata eh?
Bado naendelea
Unaendea
on process.
on process. Nani anayo? Nani anayo? Hamna mwenye mfumo. Basi ukishaona ukishajibu maswali, ndio ile swali lingine nauliza kama una plani kufanya vipi ku automate hizo taratibu zako kwenda kwenye technology. Kwa sababu lazima kama hiyo Amina, mtu akija anakuwa logged in kwenye system, unakuwa na data zake. So lazima u automate with tools, technology. Then how often do you train your staff? Unakuta ofisi nzima mtu mmoja ndo smart. And train your staff and assign accountability. Walikimbia shule Rodrick, sasa wamerudi shule. Maisha bwana. Ila sasa hivi unasoma na purpose. Zamani kwa mnasoma kukamilisha nani miaka eh? Sasa unasoma na purpose. So kingine jiandikie. Jamani, ya maswali utajijibu wewe kuwa honest. Yatakusaidia wewe mwenyewe. Monitoring yako na evaluation yako ikoje? Una monitor vipi? Una measure vipi? Na unaendelea vipi kuimprove hizo taratibu? Kwa hiyo inabidi ujiandike pale chini. Huwa na monitor vipi? Na kagua vipi? Nafuatilia vipi? Alafu napima vipi? Na naboresha vipi? Yaani huwaga nafanyaje kuboresha? Nafanya ukijibu kwamba mimi huwaga nafuatilia kwa namna hii, napima kwa namna hii, alafu natumia mbinu hizi kuboresha, utakuwa umeielewa biashara yako yote. Kwa hiyo nilikupa maswali, ukiyajibu tu yote ushaelewa this is how my business is. Eni nikuchanganya? Okay, tuko pamoja. Sasa wakati unafanya, naomba nikuambie vitu vya kuavoid. Vitu vichache vya kuavoid. Kama vinne tu hivi. Four things to avoid. Ya kwanza, unajua kuna wale watu wanakuambia hivi, yani nataka mfumo wangu road ukilogin hivi, yani nataka yani we una overcomplicate. Never overcomplicate your procedures. Hakikisha ni kitu ambacho unaweza ukaelezea kwa sentence moja. Ukija ofisini unaona na Agnes, baada ya Agnes atakwambia what next. Hakikisha ni mfumo mwepesi, usi overcomplicate. Kwa sababu the system is not there for you, it's there for the business. Kama it's there for the business, anyone who comes in the business need to follow the system. Kwa hiyo kama una complicate, mimi na ile, you know those cars, they say, how do you start this car? That's my car, bro. I know how to start it. That is your car. You can customize however. But if it's public, come on, bro. We need a simple ignition and start. So in a business, we need simple ignition. We start from here. Agnes, hi, I'm here for Dukahuru. Do you have an appointment? No. You want one? Yes. When? Today is tight.
We can try tomorrow. All right. How do I do it? Start with the booking, down payment, whatever, whatever. Done. After that, I give you a call. All right. Bye, bye, bye. Done. Then if you're successful, maybe you have a spot. I have a spot tonight, today. Okay. How do I see him? Okay, 1 minute. Please sit there. Shamsi, there's a, okay, fine, come, join. Simple procedures. Umeona? Na wewe lazima na wewe process zako ofisini ziwe as simple as that ili usichoshe wateja. Mfano, if it's too complicated to get your service, then what the hell? I don't need your services. There's so many vendors out there. If it's too complicated to get your product, then what's it? Mfano, kana mistake nimeiona on social media, a customer says, "Nimependa your laptop, Rodrick." Unamwambia nicheki WhatsApp. You're complicating procedures. Come on. Una complicate. Mimi nashangaga sana. Nimependa, nataka mimi unipe tour. Nipigie namba hiyo hapo chini. No, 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 no. A good sales start by not jumping into product. You said yesterday. You said, if you want to sell, shake my hand, shake my hand. Yesterday you say, if you want to sell, don't just cold calls like, "Hey, I'm selling books." No, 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 no. Start easy. "Hey, my name's Shams. Yours? So and so. All right. Pleasure to meet you." So inaanza very casually, then it turns into a demand and supply. Sasa naona on social media, people comment on the post. "Hey, I like that laptop." I say, "Check me on WhatsApp." Huh? Is this a DNA sample? Like I have to go miles and get, no, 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 no. Simple. Nataka huduma yako. Unaweza ukaipata ikufuate au unaifuata. Be like, "Ah, taratibu zenu zikoje? Naomba namba nikupigie." So ni chukua namba piga. Si unao watu kupiga? Ambia namba hizo piga. Watu wako idle ofisini kwenu na mnawachekea. Kuna ofisi moja nilikuta, huu ndo mlango wa kioo. Dada amelala chini hivi katulia tuli. Hapa Kijitonyama Road. Nikasema hivi, nikasema si nirekodi kwa nikasema haitoka kitu. Nilikuwa nataka kusema hebu angalia afu mnalalamika mauzo hamna. Kalala fofo na shungi lake kajifunika vizuri hapo. Kalala. Sleeping in the office wakati ungeweza kumwambia go after those comments. Respond to each comment. That sells. Lakini you don't do it. Wewe unachokifanya ni cheki WhatsApp. Na dada amekariri naye. Habari saizi mnapatikana Kariakoo sehemu gani? Cheki WhatsApp. Sasa kila jibu anasema huwa mnafanya delivery. Malizeni basi kazini kanyumba kazuri. Mnapatikana wapi? Mnafanya delivery? It's weird.
Hiyo ya shilingi ngapi?
Hiyo ya shilingi ngapi?
Cheki WhatsApp.
Simuona, it's boring.
Au inbox.
Inbox. Yeah. It's boring. Kwa hiyo if your system or your procedures are complicated, you're losing customers. Customer wants simple and clear processes. I start here, I finish here. Simple. That's why in business, clarity is important. Clarity. Let them know how you operate. So like simple, you want to see him, you book him, then after 1, 2, 3, 4, you get this. Lakini ikiwa ni complicated kwamba how do you get him? Bro, I don't know. It's just suddenly one day, hey, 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 like, I don't want him. Kwa sababu sasa ni complicated, unataka kufanya nini? How are you scamming me? Are you charging me twice? Maybe this. So hakikisha una avoid kucomplicate mifumo yako. Mtu akikwambia Amina, anaweza kupata huduma kama kwako, ni cheki WhatsApp. Wewe unafanya nani? Unamfuata mtu, ni cheki WhatsApp. Mwambie dada, acha maneno. Sasa hivi biashara ina ushindani mkali sana. Kama wewe wako 100, kama mimi wapo, uki lose chance na mteja mara moja, hayupo, si ndio? Ni hayupo, yani alafu sio kwamba hayupo kwamba amekosa huduma, kapata huduma kama kwako na anaenjoy. Ushai miss flight siku moja? Mimi ishai kutokea siku moja. Tulikuwa naenda Mwanza, niko siku hapo. Nilikuwa naenda Mwanza. Ya Tanzania, kaambia unajua sio ni nini pale pale, nikamwambia tuli. Bro vipi? Kuna hela yangu kidogo huku. Tuongeze tuondoke. Poa poa. Nikakata ka caravan. Pale pale jamaa kaniangalia naondoka huyo. Kapanda caravan kaenda zetu Mwanza. Kwa sababu sasa hivi mteja anachotaka ni jambo likamiliki. Kwa anasema, ase bro, nilikuwa nataka mtu akunifulia na kunipasia. Unajua kwenye kufulia na kupasia. Unafanya kufua na kupasia. Yaani yeye mteja, ndio maana unaambiwa katika watu hawako loyal duniani, sio wapenzi. Katika watu wana cheat so much, sio wapenzi. Samsoni hawana dakika hii Wewe imagine mteja anatoka nyumbani anasema naenda saluni kwa Eni Mwenge. Kibonde saluni. Sasa hizi mnasuka twist, shilingi ngapi? 60,000. Ni anashuka 80,000. Acha nikikosewa sawa, kashaingia.
Kutoka hapo analipa.
Akitoka hapo sasa, sasa kupiga nakuja, nakwambia hivi, mamangu bana anaumwa kidogo, inabidi niende, nitakuja. Nadhani narudi next week. Imeisha hiyo. Unashangaa tunamuona kuna meme moja Rodrick ilikuwa inapostiwa sana, ilikuwa lakini Marekani. Jamaa anasema, akatengeneza content anasema when your baba see you with fresh cut. Umenyoa wapi? Where did you shave? Bro, yani kama anaona, unaona kinyozi, kashazoea unanyoa kwangu, alafu anakuta Rodrick, mbona kama una fresh cut? Imekuwaje? Mbona umenisaliti? Ilikuwa wanawinda. Kwa hiyo ukikutana na you see your baba, hey bro, what's up? Ili asione fresh cut. Kwa nini? Kwa sababu anaona umemsaliti. And this is why customers don't wait. You don't deliver, I leave. Na hawezi kumfanya kitu. Na sio kwamba anaondoka, I have you and I have him.
Mimi mwenyewe ni huyo mteja.
Na wewe ndo huyo mteja, eh?
Mimi mwenyewe ni huyo mteja.
Tuna mfano hapa, tuna
Yaani kuna mtu, yaani ukienda kwenye huduma mtu anazingua. Hukai kumbembeleza kwa sababu kuna watu hawana system nzuri kabisa.
haupo.
Yaani kama vile unaomba sana hiyo huduma, yani you're begging.
Haupo. Which is not. So kwenye biashara acha kucomplicate system. Kingine kwenye ukitaka kutengeneza good system, never ignore your staff opinions. Kwa sababu nani anakutana na wateja wengi? Akiniambia tu, I think we should add coffee. When the customer will say you should have coffee.
And you should have coffee.
Yeah, we have coffee maker though. You need one?
Sijui kutengeneza hiyo.
I can make one for you.
Thank you.
Should I? I can do it for you personally.
Nashukuru.
Vodka Red Bull, please.
Yeah?
Vodka Red Bull, please.
Vodka?
Red Bull.
Samsoni, vodka and Red Bull. Agi, umesikia order? Coffee, vodka and Red Bull. I love it. How long are you staying in Tanzania?
Till 16. 16 October, I go back.
Ah, just next week.
Oh, yes. Why?
Only if you stay long, I could have taken you to our other trainings. On 14th October, we have PDP. It's a personal development. Also, we have 25th.
Yeah, must be business masterclass.
Yes. So if you stay longer, we could have just
In Dubai, 25th. Also because of coach.
should come back and stay longer if she allow you.
I do. If she allows me.
Ni rahisisha mambo. Rahisisha mambo.
13, no problem, but
Yeah, he's a very good coach. Yeah, I love someone who make it easy for me to understand. You know, at school, you'll be like, so this is how you do it. I don't want that. Just have so many stresses. So easy me. I love the way you.
we have in German one sentence. You can continue. I have to translate. In English, it must be easy, because if it's not easy, then easy will not work. Something like this.
Yeah.
I will translate in English. So this is what I'm teaching my team also. In English, the text is,
Usidharau maoni ya wafanyakazi wako na staff wako, na maoni yao ni ya muhimu sana. Kwa sababu mbona umecheka? Washakupa maoni mengi umeyadharau, eh? Wamekupa
Hapana, wengi hawaheshimu.
yeah, unawadharau.
Yeah, wengi
Yeah.
the text is, just has to go, otherwise just doesn't work.
Okay. Okay.
Something like this.
It just has to go, otherwise this doesn't work.
In moment. If you don't do it easy,
Yeah.
then no, it must be easy, because if you don't do easy, then easy will not work.
Easy will not, yeah.
You know, this is why, you know, I'm teaching my team to make everything easy, and 70 fun, 30% work.
Yeah.
Because 70% works, 30% fun is not nice.
Yeah.
So it must be easy.
Yeah. Iwe rahisi ili ifanye urahisi.
Simple, yani iwe rahisi ili ifanyike kwa urahisi. Ukifundisha kwa ugumu itafanyika kwa, ndio maana mathematics and chemistry and physics, it was so hard.
Also, it's not easy for me. In the past, I was very, very much impulsive, quickly angry.
Yeah.
If something was not working as I want. But now, I do like this, I have my system. If people don't follow my system, I do like a football match. Like if somebody is doing a football match wrong, you get a yellow card, get a red, and then red. Yeah? So, and I do quickly red. Yeah?
System important.
Don't care about the problems from other people.
Yes.
You know, if you have staffs, there are some, I know how staffs can be good. There are good staffs and bad staffs.
Yeah.
And if you have staffs and they don't work as your system, then kick them quickly out. Give them maybe one chance. Of course, there are also staffs that say, I have family, I have children, please not. Okay, give just yellow card, get a red, and then kick him out. Because at the end, think about you was paying a lot of money for school, for university, for to open your business. But this money is not the most important. You invest a lot of time, and time is money. Yeah? And if there are staffs who don't do how you want, kick him out. Because there are other staffs outside, they're waiting on the chance to work for you. Yeah? And the staffs have to be thankful to you that you give them the chance to work for you.
Yeah.
Yeah? And at the end, you have to pay your bills. You have to pay everything for your life. But if you don't have good staffs, if they make only bad things, then they help you that your business collapse. And you have to work from the beginning. And there are a lot of people outside, they tell you, I told you in the beginning, you'll be not successful.
Yeah.
You'll be not successful. They will make like this. Don't give them the chance to do like this, for sure not.
Ningesema mimi niko rude, lakini kasemaje? Mtu afuate system yako, piga nje. Yaani hiyo ni simple alivyosema. Afuate system, piga chini. They need to follow the system. Unaweza ukampa chance once, twice, lakini baadaye piga chini. I don't want, yeah.
And also important, if you have staffs, one time in months or one time after 2-3 months, go with them outside to a bar, restaurant, invite them.
Mitoko, mitoko, mitoko.
Yeah. You talked about this.
Yeah.
Sorry.
Yeah, we did.
Yeah.
No, we did talk about it.
Yeah.
Unaona, toka nao out. Umeona nilichosema? Yani, I say, and again, shake my hand. This is, kwa sababu usipotoka na staff wako, wao wanaona kama unawanyonya tu. Watoka nao, enjoy nao, lakini pia kuwa mkali kwenye biashara. Yani, have fun with them, but when they mess up, show them, I mean business, but have fun with them.
Too much fun. Not too much fun.
Not too much fun.
Make a border. Make a border. Don't be too close.
30, 70.
Don't be too close. No, I mean, if you meet with your staffs, whatever, outside, yeah, or with all your staffs to the restaurant, bar, whatever, yeah, make like a border.
Your formula.
Be friendly, kind, like friend, but not too much.
Yeah. Yeah.
Because if you are too much like friends, then you have problems later. And you don't know, and your problems to break. Because, oh, he's so kind to me, this stuff. Oh, you know, and then he will play with you. He will make your business bad, maybe. Make a border.
Umechukua hiyo leo eh? I say umekuja siku nzuri sana. Now another mistake to avoid is to ignore your staff opinions and feedbacks. Don't chukua, fanyia kazi, angalia zinaweza kuongeza nini katika biashara. Ikiwezekana waambie wa document, waandike kabisa. Andika maoni yenu nipeni. Kuna vikao mnafanya zile vikao. By the way, Agnes, tunaanzia papa.
Salamu alaikum.
Tukumsalamu.
Alaikum salam, Sheikh.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja nita padri.
Ah, sasa hiyo itakuwa uongo.
Wanakuwa wanakaa vikao staff, hata sisi wanakaa hapa. By the way, nimekumbuka, nadhani minute maenda zangu. Vikao, wanakuwa kwenye vikao wanaandika mapendekezo na maoni. Yale unaangalia unakuwa unayapitia. Mapendekezo na maoni inajenga biashara yako bila effort. Kwa sababu biashara umeanzisha wewe, kuendeleza sio jukumu lako.
Kuendeleza ni timu ulionayo kukusaidia kuendeleza. Unaweza ukakaa hapa hivi pia. Haya. Muone alivyosema waandike maoni, eh? Kwa sababu mistake namba 3, fail to document your procedures. Paperwork is everything. Keep your records. Sisi we have files, attendance files, we have everything documented. Kwa hiyo if you did mistake on January, ukija March, the same mistake tutasema huo ni uzembe. Kwa sababu ulifanya January, tukarekodi, umerudia tena March, huo ni hiyo ni uzembe. Kwa hiyo document kila kitu, taratibu za mteja kaja, write their names, kwa sababu baadaye utakuja kufanya retainer kwa wateja wako, utakuja kufanya bulk SMS, utakuja kufanya email marketing, utakuja kufanya. So where do you get the data? So from zile rekodi za wateja wako wanaokuja pale, unazichukua baadaye unazifanya bulk SMS. Juzi nimeuliza kwenye group, nani aishafanya SMS marketing? Mkakaa kimya wote. Simple. Message 1000 ni shilingi 1500. Message moja shilingi 15. Ina maana unatumia message ya wateja wako wote, na hii ni wiki inaanza, ni wiki ya customer care week, eh? Si ndio? Eh? Customer care week. Do something about it. Yeah, tell them something nice, visit them, those high paying customers, watembelee. Hello, tumekutembelea. We appreciate you, so, so, so. We brought you this pen, show you. It's nice. Be like, wow. Na pale unaweza ukavuna wateja wengine kwa sababu ambaye si mteja wako anatamani atreatiwe the same way you're treating your existing customers. Then be like, I love that. I want to be your customer as well. See the way you treat other customers. So ile pia inakuwa ni adding point. So document everything. Chengine kwenye biashara lazima ujifunze kuadapt. Ndio yale makosa usiyafanye. Ukifeli kuadapt as a business grow, utakufa. Mfano, biashara ikikua, si expect tena wewe ubehave the same ulivyokuwa unaanza biashara. Umeelewa? Eh? Yaani biashara inavyokuwa, si expect to behave the same ulivyokuwa una behave wakati biashara inaanza. Lazima uadapt changes. Uadapt changes, tabia. Mimi can never go to clubs now. Why? I have so many clients, huge clients. They find me there like, be like, oh God.
After you have much more customers.
Yeah.
After you have much more customers.
Yeah. But now I have adapted. How do I live my life now? Have other friends I can go to. You can call me house party, come there. No camera, no one sees me there. I can lose myself there and be crazy as much. But in public clubs, I can't do that. I can just go there manually and sit, eat, yeah. Then I go. But find me alone in the bathroom, I'm like, ah, yeah. But kind of, so you need to adapt as the business grow.
So you can come to me to know in Cyprus. We go outside for party. There's nobody of them.
Yes, that.
Then my girlfriend, she came in.
We go there. But siwezi mo, unafikiri kuna muda ukifika biashara, Rodrick huwezi mkuta ameenda. Yaani hata kama anapenda disco, atakuwa anafanya hivi. You love something, but you can't do it. You'll be like, Ronnie, you'll be like, but outside, we are training directors, MDs, si ndio? Wale madirectors, wengine lecturers, wengine professors, wanakuangalia na jicho la tofauti. They look at you like, I like you. Sasa, imagine finding you. Din, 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 din. Be like, hey, this guy. Uko juu ya meza on top. Be like, yeah, you can't. You need to adapt as a business grow. Because if the business grows, more customers comes in. Different customers. Wengine wana vyeo tofauti, different titles, different education background, everything. So wakija kuna ambao wana find vitu vidogo offensive. The customers will find very small issues so offensive. Like, I didn't like the way you see. So you need to adapt, change your behaviors. Remember the ABCD, eh? I mean, unakumbuka ABCD? The ABCD. Appearance, behavior, communication. In. Umesahau. Appearance is important. When the business grow, make sure the way you appear is presentable, friendly.
Customers can take care about everything of you.
And this is the reason today I was talking with Annie about this. Before I'm going to a customer, before I leave my home, I check, you will laugh now, but it's really like this.
Yeah.
I check if I have hairs in my nose. Because customers, they see it. They don't tell you this. Yeah. Also, I check if something is in my hair, you know.
Yeah.
Plus, I check my fingernails, short, clean, yeah, shoes, yeah.
Ne.
Also, if you have, for example, gray trouser, yeah.
Yeah.
And when we learned in Germany, gray trouser, you need gray socks,
Yeah.
Okay.
yeah. If you have, what is it, belt?
Belt.
Belt in brown, for example, then you need brown shoes and also brown socks.
Yeah. Yeah.
Because I know our German customers, yeah, if you have brown belt, brown shoes, and blue socks, I think, what the hell is this?
Brown socks.
Yeah. And then you don't make a deal maybe if it's a conservative customer.
Yeah.
Yeah. So they take about everything, you know.
Mm.
And also to sit like this and not like this. If a customer is saying no, don't say, oh, this is not good.
Mm.
And just say it like this, hey, please help me to understand why you don't want to be my customer. What did I want? Yeah, something like this. Or, you know, you said, no, no problem for me.
Mm.
So you don't want to have all my benefits which I want to give you. So you're a rich guy.
Yeah.
Yeah, stay strong. Yeah, in the same position as the customer. Never like this. Yeah.
Yeah.
Also, if you go to a customer, customer say, sit down, customer sitting. And I said today yesterday to Annie, I asked her, Annie, if you go to a customer, the customer say, okay, come in my house, sit down. And if it's a skeptic customer and you're sitting like this, in which position will you sit there? In which position?
Yep.
How do you want to sit there?
Yeah.
The same position.
Same position, yeah.
And if he's watching to you like this, watch exactly the same.
Mm.
Exactly the same. 3 minutes, 4 minutes, like a mummy.
Mm. Yeah.
After time, the customer is laughing.
Yeah.
Yeah. I had a customer like this for my ex-girlfriend, Russian, non-Russian, and her stepfather was German, high, intelligent, academic, and then, oh, Stefan, small guy, well, something like this.
Mm. Mm.
And my ex-girlfriend, she said to me, Stefan, my customer, my stepfather, he's very, very skeptical. And he's like this. Okay, he was starting to sit like this, me too. 3-4 minutes like this. He was starting to smile, so he lost. He was starting to smile. He stood up and said, Stefan, I'm so happy you're not an agent like many other agents, like, hello, what's your name, nice picture. This picture was ugly. Something like this, no. Stay every time in the same position.
Yeah.
A little bit higher sometimes, depends what kind of customer.
Yeah. Wow. So makosa manne tumeandika, eh? Ili system ikue, haikui at once. Building a system is not one time. Ni daily reviews, monthly reviews, and you are updating your system, perfecting it as you go. So muhimu sana kuchukua review, angalia wapi pana feli. Mfano sisi Rodrick, project system yetu ina run vizuri, financial system inafanya vizuri, zote una login, lakini tumekuja kuona errors kwenye project system, operation system. When you go to our system, we create a task. This task is for Rodrick. What task is? Podcast. You see the podcast studio, kuna watu wana record sasa hivi in podcast studio. So podcast studio, people are recording, two people. Task ya nani? Ya Rico au ya Samson? Progress bar unajaza tena wewe mwenyewe. Hiyo ni error. Tumeona tunatamani kati inafanyika, progress bar ifanye yenyewe, iseme imemaliza. So umalize, uende tena kwenye system login, uanze kusema nimemaliza. Yaani tunaona error hiyo. Error ya pili, uki assign task, umesema na assign task Samson. Samson ile task haimsumbui kwa sasa ione. Of course kuna ambazo hajaziona. Si ndio? Kwa sababu yeye ina hide na feature. Na tunataka task bar, uki login kwenye system inakwambia hapo leo unafanya hichi. So unasema accept task. Sisi tumeona maboresho hayo. So if you want to build a system from time to time, uongezea, iboreshe until you get something perfect. Kingine ambacho sikifanya, system kazi yake ni kutoa huyu asifanye sana kuliko nyie. Kuna ofisi ambazo mtu mmoja yuko so active than others and they all depend on that person. Ah, if only more was here. Hiyo imefeli kama biashara. Mmoja akiwa ndo mzuri kuliko wengine wote, biashara ina Narudi kwenye micromanagement. Kwa hiyo system inasaidia kupunguza mzigo wa mtu mmoja wote wafanye kazi. Lakini pia usifocus kwenye error peke yake, angalia pia mafanikio unayopata kwenye system yako. If the business fails, it's not because you didn't work hard, because you failed to build a good system. Questions online? Wana sauti? Sauti yao ipo vizuri? Haya, na wasubiri maswali waniulize. Topic ya leo ilikuwa ni hiyo, kutengeneza system ya biashara. Lakini wakati anauliza maswali, niomba nisisitize tena na tena na tena. Bila system utagombana na watu, utachukia na watu. Hujui, kuna wakati kwenye biashara mnaenda unajiuliza, hivi mbona nilimweka hapa wa nini? Si nimuondoe tu. Unasahau kwa nini liko yuko pale. Mimi na share experience. Unasahau kwa nini liko yuko pale. Unaweza kuona hawa wananipa tu mzigo. Age anafanya nini hapa? Lakini kwa sababu una system, utaona kama watu wana muhimu. Ndio maana kuna watu wanakurupuka, wanaajiri haraka haraka, wanakurupuka, wanafukuza kazi haraka haraka. Afu akishafukuza wafanyakazi anasema, "Ah, Riko au urudi tu, unaona kama imepelea hapa." Wewe ulifukuza bila kujua na uliajiri bila kujua. Nani ule aliajiri wafanyakazi 8? Akakuta ame-employ 8 new staff. They all do a same task. Kwa sababu alikuwa hajui why anaajiri. Kwa sababu alikuwa na HR process. So ameajiri, wamekuja wote wanafanya kazi, akarealize mbona kama wanafanya kazi moja, si ndio hiyo hiyo eh. Sasa na wafukuzaje hapo? Ngoja niwabadilishie. Akaambia utaenda store. Wewe umeajiriwa ukaambiwa utakuwa front door, yani front desk. Bado naambia tu mimi niende store, ah, siende store mimi. Wakaanza kugombana gombana, kutukanana, kupelekana polisi. Case. Mdada mmoja hapa Sinza simtaji. Case. Mimi nikaja nikaangalia ile case nikajua yeye ndo na makosa. Sasa nitamwambia na makosa, nikamwambia tu next time ukitaka kuajiri andika task unakuja kufanya. Alafu kaa nazo. Write them down. Sleep with them. 1 day, 2 days, 3 days. Check again. Do you still need these people? Yes. Shirikisha timu yako, management yako. Do we need these people? Yes. Task zipo, task zipo. Ndo unaanza kumpeleka HR. HR sasa, see how you can get these people. Lakini unaposema tu hivi, naona kama kwenye content, dukani unapoongea tuajiri mtu wa content, utaajiri mtu wa content.
Huku Salome Maru anasema hana swali, ila amerealize kwamba yeye alikuwa akifanya kazi kwa hisia,
Kwa hisia,
kwamba alikuwa na she run things based on how she feels.
no vision board. Si ndio? Rodrick, tulizungumza kuhusu kutengeneza malengo.
Yeah.
Wamesahau. Bila vision board, no system will work for you. You need to have vision board ili ikusaidie hii system ifulfill ile vision board. Ukisema naamka asubuhi early, I go to work, napata pesa, siendi bar or restaurant, I go back home, I cook in house.
Matilda anasema urudie zile BC.
ABC. A ni appearance, A B C D. A ni appearance. Ningoja nieleze kidogo. Appearance, where, who, how. Appearance. Who are you with? It build appearance like, so you hang with this lady. I expected more of you. You understand? So appearance inaweza kaharibiwa na mtu wa pembeni yako. Careful. Yeah. Where? This area, do you come? You see? Yani inaharibu kabisa. Kuna mtu akikuona sehemu anaona no. This street, these areas, people who stay here. You see? So where, who, how. How is how you look, how you dress. See, it also matters. So appearance is who, how, where. Behavior. Behavior is that thing. If a customer say, your business is shit, you shit yourself. You think I'm... No. Your behavior is... So, This is you, eh?
No.
Okay.
No.
Behavior, even social media, a lot of people are provoking you, si ndio? Wanakutumia message mbaya. Mpuzi wewe. Mimi kuna mtu jana ameniandikia comment moja, pap, uliona nini? Mimi kila tunakutana comment moja. Nikifungua ile account kwanza hajanifollow, ndo mpya kwenye mtandao. Najua tu huyu ana stress ya maisha. Social media, people are, kuna mmoja ameniandikia na kuona MSENGA tu wewe. Na kuona wewe tu wewe. Nikaiangalia nikafungua nikasema, mimi every negative comment on social media, I convert them in my mind, it's engagement. Algorithm is a mathematical equation. Doesn't know they have provoked me. They know my account has engagement. So namaste, namaste, namaste. So I'm safe. If you panic, I'll have so much to lose.
Na hiyo ni fake account ya.
As a business, I have so much to lose. Why are you pointing?
Every day.
Every day, all right. So wewe kwenye behavior, kwenye A, B, B behavior, behavior is how you handle your emotions. Hapa ndo wanawake need jifunze emotion intelligence. Yeah.
The customer is saying, for example, just for example, Stefan, your business is shit. And just say, thank you very much that you tell me honest in your comment.
Yes.
Please help me to understand why.
Yes. Yes.
Because only if you help me, I can do my best to be in the future more better. So please tell me why my business or why I'm shit.
Yeah.
And after he's talking, talking, then kill him. Kill him with nice arguments.
Yes. Yeah. Simple as that. Done. And you're the winner. Kila mtu anasema good response.
Or if a customer is saying, for example, what you're doing is not a serious business. It's a scam. It's not serious business. And say, thank you very much that you're so honest to me. My question is, have you ever seen the last 10 years, 20 years in the newspapers, in the internet, or on TV for my company, that everybody all the world was writing you're a scam because of this and this and this? Or can you help me to understand why you said that it's scam? I do my business 26 years long. Please help me to understand you. You know, never say, no, this is wrong what you say.
Yeah, you try to defend it. You look more guilty.
Yes. I put him in a, I put this in English, there's street, there's coming cars and there, but I put him in one street, and then I put him more and more to a wall, and then you don't know any more good arguments.
Yeah.
Yeah, this is very important to, yes, to be good, but charmant.
There's a story I've been told. There's this judge, a court judge, high court judge that makes this serious. So he was passing by the street. A police patrol took him along with other random guys. So Roderick, they took the judge with the random guys to the police. Yeah, they lock him up. He didn't say nothing, kept quiet. Then late the next day in the morning, they say, hey, hey, we're going to the court. So we find you guilty or not. Why were you just roaming? They took them to the court. The moment they step into the courtroom, the other judge was like, what? Police officer, come here, come here. Don't you know this man is? This is our, what is wrong with you? This is our judge. And they say, he didn't say nothing. Judge, why did you say anything? He said, even the guilty person defend himself. You look more crazy when you say you're not crazy.
Yeah.
So I kept quiet because I could have made matter worse. So in business, if they say you're a scam, scam, you didn't know that. Now you're a scam. Because always the scammer explain why they are not the scammers. So the judge kept quiet. Judge, why didn't you say anything? I didn't say anything because I look more guilt. And also, a crazy person, the more he defends he's not crazy, the more crazy he look. So he kept quiet. So number two is behavior, how you react, how you control your emotions, how you respond to negativity, respond to challenges. Behavior matters. Even if a customer says, oh, start fighting with you, you're not supposed to fight. Yes.
After job, you can fight. No, no, don't fight. Now, number three is communication. How well do you communicate your values, your product, your services? If you communicate at the lowest, then your value is, the way you communicate your values, the way you communicate your product, mtu anaona kabisa this thing is good. Unajua nikwambie kitu, focus. Kuna mtu anauza dawa ya HIV, lakini anazungumza kama anauza Panadol. Unafeli ku communicate. When you communicate, this is HIV cure. Una communicate in, but if you're communicating here, people say like, it's a joke. HIV cure, this guy? Kwa sababu una communicate. So the way you communicate ina matter sana. Na communication alifundisha Rodrick ni three ways: verbal, non-verbal, and written. Be good at writing things. Be good at explaining things. Be good without explaining and writing. You can say we should, we should, we should, we go, we go backward. You need to do both verbal, non-verbal, and written. Communication is just that way. And D is digital skills or slash digital appearance. This is a digital era. You need to have at least 2-3 skills. Cryptocurrency, artificial intelligences, or digital marketing. There is money there. We should say together, there is money there. You do cryptocurrency, yes?
Yeah.
We should say it together. There is money there. Yes. When you have a digital skill, one can make a lot of money, tons of money. Because in cryptocurrency, it's the future currency. Actually, have all your money. You will never beat the value of cryptocurrencies. Never, never. One coin is equal to billion. Yeah? So have one skill. So those are the ABC you need to remember every day. Kuna swali lingine? Yeah.
Yeah, Matilda huyo tena anauliza namba ya huyo mtu wa hiyo system.
Number system. Hakujenga system.
Huyo mtu ambaye anayo system
Yule anayekufanyia hizo
alitengeneza hizo system anataka
Halotengeneza sisi. Yusuf, sisi tunatengenezewa na Oasis Technologies, Mr. Kombo yule. Share kwenye group la mentees namba ya Yusuf. Yeah. Itashow kwenye group pale, mtamcheki. Anatengeneza sisi, kaa naye mwelekezo unachokitaka atakutengenezea. Lakini before you tengeneza system, anza na yale niliyokuambia. Routine zako unazijua? Unaweza kutengeneza system mwenyewe kama unakushinda kutumia. Kwa hiyo hapa ndo unafanyaje? Hapo ndo una login. Alafu kuna unafanyaga nini? Niki login naingia na kunywa chai. Hapo unakunywa chai. Sasa utakuwa unaelekezwa kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Kwa hiyo lazima kwanza ujue routine zako. Sisi tukiingia tuna punch in. Kwa hiyo system yetu sisi ukiingia una login, una punch in, ndio ume sign in. Kwa hiyo tunajua tukiingia tuna sign in kitabu hapa. Sasa hivi hakipo eh?
Shafuta.
Shafuta masuala noma sana. Noma sana. You see, you transform from what used to be analog ways unaenda kwenye digital ways, lakini started from what we did before. We used to come in, sign. Now our system has that. When you go in, okay, log in, it tells you punch in. So you punch in. So you're in. Kwenye system unasema yuko kazini. Sasa ya kuondoka unasema punch out. Inasema muda ulio punch out. Na ukiingia saa 3 ukisema punch in na punch in saa 3. Hai punch in saa 2. Kwa hiyo hapo tutakamata tu mchelewaji. So kutengeneza system, anza kwanza kwenye daily routine zako za ofisini kwako, task ulizonazo zote zibadilishe sasa, zitengeneze kwenye utaratibu. Naingiaga hapa, inafuata hapa, inakuja hichi, then combine it, mwambie mtu wa system, mimi nafanyaga haya, nataka hivi na hivi na hivi, atakutengenezea kitu kizuri sana. Swali lingine? Hamna lingine. Haya, na hapa kuna maswali? Kuna process, una process.
No process.
Oh. Focus hapa anawaza nikitoka naenda kutengeneza system. Kweli kaka utengeneze. Kwa sababu sasa hivi una issue ya stock checking, una issue ya HRM, ni nini performance ya wafanyakazi wako, KPI zao, attendance zao na nini. Kwa hiyo utakuwa una kipengele cha product, attendance, HRM, sales, stock, product pale tutaweka stock, Hapa chini labda customers. So utakuwa na vipengele hivyo. Kwa hiyo ukiklik pale kwenye product, create new product, all the product, si the most performing product, si nini itakuonyesha pale. Kuja hapa mfano kwenye HRM, itakuja wafanyakazi wako, sijui yupi, utakuja hapo kwenye. Kwa hiyo utakuwa na system ambayo you can log in and see everything, lakini lazima hiyo ni kitu cha day to day, ili system and actual thing via line. Kuna watu system yao inasema wako kazini, wako kijiweni sasa hivi. Sasa inakuwa vitu viwili. The system says uko ofisini. Actually you're not in the office. That's not the system. Yeah. System ni muhimu sana kuwa nayo guys. Lakini pia kingine kile nilichoambia kuhusu bulk SMS, do it. Wale wateja mlio save namba zao zote, warudisheni kwa wateja wenu.
Nilifanyaga mwanzoni, lakini baadaye
Ulifanya?
mwanzoni wakati kampuni inaanza.
Ikawaje?
I don't know what happened kwa kweli.
Ile namba uliokota tu namba au ulisave za kwako?
Ah, zilikuwa namba za clients ambao washakuja maybe for consultation au washai to check.
Randomly. Yeah.
So tukawa tunasema baadaye wanatumiwa kama hivi tuna tour inakuja wanatumiwa. But yeah, nikaona kama imeacha.
Bulk SMS ilikupa matokeo?
Not really, kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza kidogo, bado kulikuwa hamna trust. As you said, tulikuwa hatuna system.
Yeah. Yeah. Basi sasa hivi fanya tena. Ile ndo kwenye retainer ya wateja, the best way to retain your customer is to make them feel like you care. So when you check on them, this is customer care week, we wish you, you see, Tigo, Vodacom, happy birthday, and you feel like, oh, they remember. They don't care. It's just the system. Lakini you feel like they care. Simona, that's how.
Samaki wanakosea jina langu kila siku. Wanatuma tu vione, tunakukumbusha kuna karaoke bomba ya wanangu wote. Vione, yani.
Sasa, Simona. Kwa hiyo wao unaona kama vile wanajali, lakini that's how you retain your customers. They need to feel like me, they know me. We don't know you. Lakini in reality, it's how we make you feel like we appreciate you. We remember, we value your contribution, value your hivyo. Kwa hiyo that's how you retain your customers. Na kuna vingine, kuna bonuses, kuna priorities, kuna vitu vingine, lakini kikubwa ni hichi cha kwanza, ku maintain communication ya mteja wako. Tangu umeanza akanunua and still una maintain communication. Mtu anaweza kuambia wakati when we started this, Mo was our first buyer. Actually, he just bought two products when we launched our company. So he was us for 15 years now. How? How they launched their company and the first buyer was Mo 15 years back, mpaka leo wako naye because of that communication. Since umeanza mpaka mwisho. Communication is everything. Ukifeli kwenye kucommunicate na wateja wako, ukifeli kwenye communication, every year new customers, every year new customers, every year, like every time unafanya kama unaanza biashara. Jamani guys, karibuni sana tumefungua nini nini mwezi ujao. Jamani guys, karibuni sana tumefungua nini nini mwezi ujao. Hebu nataka kufanya sponsored ads. Nataka kumtumia Masha Love, nataka kumtumia kama unaanza biashara kila siku, lakini every year, assume every year you have at least 10,000 customers. The next year 10,000 customers. The next year 10,000 customers. Now 3 years 30,000. Si ndio? Wateja 30,000 unaanza kufanya sponsor. Lakini sisi hatujali kuhusu retaining our customers. Kwa hiyo unajikuta kila mwaka after new thing, after new thing. Ni sawa na wewe baba ushindwe kuhudumia mke vizuri, useme kila saa unatafuta mke. Tutakupiga tukuue. Yes, you need to retain mahusiano yoyote, every relationship lazima we retain. Mahusiano na baba na mama yanaretainiwa kwa kuheshimiana, kwa kujaliana. Mahusiano ya mke na mume, you retain your relationship by care, communicate well. You retain your relationship with your friends, care and communication. Retain your relationship with your father and mother, care and communication. Hivyo hivyo, customer retention, hivyo hivyo, care and communication. Hivyo utajikuta mteja yuko na wewe tu, yuko na wewe tu. Alafu unakata unasema hivi, give me shares because I'm buying so much. So you can give them shares. Guys, thank you for listening and Kama hatuna swali, it's all for today.
Mimi na message ikiwa kushare, nilipost jana sijapata kwa hiyo nikasema
Yeah, please. Please, nilisoma mi jioni. Yeah, please.
Huyu online wameshatoka.
Online wapo. Oh, take this. Jamani online subirini kidogo kuna tangazo hapa.
So kwenye ile charity ambayo tulifanya kule Boko ambako tulienda, yule hivi ni mkurugenzi au ni mratibu wao wa kituo Alex akanitafuta akasema kuna opportunity alitaka kushare na sisi. Amesema kuna wawekezaji wanakuja kutoka UK. So wanakuja kwanza kwa ajili ya kuangalia kituo na kuangalia fursa ambazo zinaweza tukashirikiana nao au wenyewe wanaweza wakashirikiana na sisi. So akasema cha kwanza wanachohitaji, kwa sababu wao ndo host, wamewatafutia apartment Ununio na cost yake ni 500,000 kwa wiki 2. Akasema tunaomba kama mkiweza, wao wana 200,000 mkononi, kama mkiweza kujichanga hata chochote kitakachopatikana mkatusaidia ili tuweze kulipia, watashukuru. But point yake pia ilikuwa kwa sababu wengi sisi ni wafanyabiashara, kuna wanaoagiza vitu especially kwa watu ambao wanafanya biashara ya kuuza na kununua. Akasema kunaweza kukawa na chance labda mtu akawa anataka vitu toka UK, inaweza ikawa rahisi kwa sababu tayari tutakuwa tusha establish a connection. So huko atakakofikia akasema mnaruhusiwa kwenda. Alituma itinerary, naweza nikashare pia kwenye group. Akasema mnaweza mkawa mnaenda, kutakuwa na vikao, watakuwa wanatembelea some places. So kama wewe pia ni mfanyabiashara utataka kupata contact na nini, you're welcome. Yani ni ile connection ambayo I think it's very important tunaweza tukaipata kupitia huko. Kwa hiyo ndio hiyo, kama tutajichanga, amesema wanakuja Jumanne, so ambaye ataweza pia kujumuika na Alex na timu yake kwenda kuwapokea, kuwa make like wajifeel wako nyumbani na kuwa na support, kwa sababu watakuwa hapo wanapumzika, watahitaji watu maybe kupiga nao story, na kuna possibility wanaweza wakawa wanakuja kwenye vituo vyenu vya biashara kutembelea na kuangalia, so inaweza kaboost hata kwenye content and everything.
Yeah.
So yeah, that's the opportunity ambayo ipo.
Post content.
Kwa kama tutajichanga, tuangalie chochote, 2,000, 5,000, 10,000, anything. Ikipatikana 50,000, 70,000, 100,000, whatever the amount. Kwa hiyo ni hicho.
Asante.
I understood.
Mbona unasema naomba kuwasilisha?
I understood everything.
Ana swali.
You didn't understand?
No sorry.
Okay.
Please in German.
Okay.
Ndio.
German? No. God, no. I can try English.
Okay.
So there was a charity work that we did. I think it was last month. We went to see some kids in an orphanage. So the guy who is in charge of that orphanage contacted me yesterday, and he said there's an opportunity he would like to share with us. There are some guests coming from the UK. They're like, so he was saying there could be an opportunity for us business runners to connect with them. Like we could talk to them and see what we can do together, because they're looking forward to investing here. And also if you want to order something or just create a connection between UK and us, it could be easy through them because we'll be like one big family. So he was saying they're looking for a little bit of contribution because they'll be hosting them in an apartment in Ununio, and he doesn't have enough money. So whatever amount we'll be able to contribute to help, he'll be grateful. And overall, he's just welcoming us all to just join with the guest and see how we can find our way around each other.
Mm.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Thank you.
You understood?
Yes.
Okay.
No, yes.
All right. Thank you.
For only question.
Okay. Naombeni maji.
Uliagiza kofi.
Koo linauma.
Mwalimu, tunakumbusha kofi.
Be?
Eh? Koo limekauka, nakumbusha kofi.
Koli imekauka.
Koo limekauka.
Mambo sio mchezo eh? Tunalipwa halali eh? Sawa sawa.
I'm telling you, I need water. I could use some water because English.
Oh. Kuna watu walitoka Mtwara bwana, wakaja hapa. Ni kampuni moja, wako Waganda, wako tofauti tofauti. Wakabook training. Huyo anafundisha kitu.
Ukiwa unafanya biashara ya huduma, bidhaa sasa sana. Kama unafanya biashara ya huduma, ask questions well. Sana sana wewe. Si unafanya biashara ya huduma, uliza maswali. Swali la kwanza, habari saa hizi, unataka huduma kwa lini, siku fulani. Unataka ifanyike katika VIP level, ordinary level au ifanyike katika level gani? Nataka tu level ambayo unafanyika siku zote, sawa. Unataka huduma yako kuna anything extra inaongezewa? Hapana. Unakuja na msaidizi wako msindikizaji? Hapana. Kwa nini? Biashara ya huduma tunakuwa tricked. Wewe siku moja unaweza kupokea mgeni ukasema tu karibu njoo book, akabuka. Nakuja siku fulani hujauliza maswali. Ukashangaa Mama Samia huyo hapo. Taanza hey Mama Samia, kwa sababu hujajiandaa. You need to ask questions. Mfano sisi kwenye public speaking and training kuna siku wale Waganda wamebuku, wale wa korosho. Ikapokelewa hapo, watu wanataka training ya mwezi mzima, wakalipa na hela yao. Darasa nikamwambia Samsoni, fungua darasa. Ni wewe au ni Rico? Rico, fungua darasa. Akasema hivi, habari za asubuhi, tunaanza. Akasikia Flick English please. Akasikia Shamsi. Wakanikabidhi maiki. Kwa sababu gani? Hawakuuliza maswali. Nikamwambia haya, imagine sipo. I see. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuuliza maswali yanayotakiwa. Sisi kwenye public speaking ukisema tunakuita Mwanza, tutakuuliza ni nani nyewe? Kina mama, wajasiriamali, watu wa nyumbani. Kwa sababu unaweza ukaenda ukuta wamama ni watu wa nyumbani. Kwanza kufanya hivi, jamani nikueleze kitu, mchakato ni winga, si ndio? Ukatumia terminology hawazijui. Shoga yangu, winga ni nini? Mimi sielewi. Yaani wakapambana pale ukawa hujaeleweka hata kidogo. Kwa hiyo you need to ask questions. Ndio ile mkuta V hapa nasikia kuhema. Umeenda audience imebadilika. Unaona Rodrick, unakutana na audience ya professors na doctors na engineers. Unaanza. So social media, unaona kabisa no one is paying attention, like they are so far from what you are saying. Kwa hiyo there should be that. Ufanye biashara huduma, ask questions. Lazima una questionnaire. A good customer care person lazima ajue right questions to ask. Ukipiga simu kwenye any mobile network companies hizi, sijui Vodacom, Tigo, habari saizi, wana maswali wameprint pale. Habari saizi, naitwa Jessica kutoka Vodacom, naongea na nani? Naongea na Eni. Eni, karibu tafadhali. Nilikuwa nauliza simu zenu mnapokea muda gani? Tunapokea saa 6, saa 7 mchana. Maana jana nilipiga mjapokea. Naweza nikusaidia tafadhali? Ana stick kwenye script. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukufanya ukae kwenye line, usipoteze muda mwingi. Sasa wewe unakaa kila siku asubuhi, halo, sawa, hamna shida, nitakuwa naishughulikia vipi. Wewe toka kwa nitakubamiza kwa mtoto. Unasubiria. Hem, subiri usikate simu kidogo, naona subiria. So siku nzima umeongea na watu watatu. That's not it. You need to put them in line. Jamani, thank you very much. Maswali najua hamna. Thank you.
Shia.
Unanipashia?
Sijaipasha.
Hamjaipasha?
Eh,
Naelewa. You guys are cold. Haina shida.
tumepata kitu kipya leo afadhali.
Leo mpata kitu kipi?
Tumesoma.
Yeah, kupata mtu mpya. Yes. Yani sasa kama Waafrika. They are so glad that you're here and they appreciate you being here. So I will tell them you say I should collect it 5,000 from each. Yes, amesema tuchukue 5,000 kwa sababu ya kufundisha.
It's okay.
Yeah, by the way, we appreciate you being here and share some insights.
Thank you for the chance.
Yeah, and we love you to stay here in Tanzania. Don't go back.
My parents will kill me, my dog will kill me, my cat will kill me.
We will tell them we kidnapped you.
Ah, okay.
Not willingly by force. But we love you to stay here and at least to attend one of our seminars or events.
Yes, I love.
We have events coming, and we love you if you be part of it. Share some insights you're doing sales actually and real estate and cryptocurrency. So love you to share your insights.
Yes. Okay.
What I love is I love someone who is doing what they say.
That's important.
Yeah, so you're doing what you say. I love it.
I give him now big money that he tell nice things.
I speak nice. Yeah, you speak nice to someone who's paying you. Yes. So see if you can extend your visas. On 14th October, we have a masterclass. I mean, PDP.
13, 13 or 14?
14.
14. 14 is okay.
You can mlete 14th. Nakupa at least some time to speak.
Hmm?
I'll give you some time to speak.
There's a bigger audience than this.
Okay. I'm too shy. Sorry.
Shy.
Yes.
You try to. Wamekataa. Uongo, uongo hiyo, uongo.
I have to drink a lot of alcohol and then I'm not shy.
Yeah, vodka and Nigeria.
Na hiyo ya Kiswahili kabisa.
Yeah, but please, if you will, we'll appreciate having you here.
I can come. Thank you.
All right. And tunakudai. Jamani, yeah.
Matilda anapongeza session.
Anapongeza session. Mwambie niangalie. Anaangalia. Anaangalia. Yeah, so Amina. Yeah.
Na mimi nilikuwa nina swali na no, not swali.
Swali.
Like kama the session is over, nilikuwa na something personal.
Something personal. Okay, guys,
Me too.
I don't say goodbye quite yet.
I was
Yote online tumemaliza. Kuna notes nimezishare katika group. Kwa notes nimeshare katika group, mtaangalia na baadaye ambao kuhudhuria atatumiwa link. Bye.